Alichokizungumza Al-Hindi, huyu ambaye ni wakili pia mwingine kwa upande wa wanawake. Wanawake wengi wamewasilisha malalamiko yao katika mahakama za rufaa kwa kupewa talaka bila wao kujua, kulingana na wakili Samia Al-Hindi. Lakini hata hivyo, mpya inasemekana kuwa miongoni mwa mabadiliko ya kiuchumi na kijamii yaliyoshinikizwa na mwanamfalme Mohammed bin Salman, ikiwemo kuwaruhusu wanawake kuingia uwanjani na kutizama mechi za kandanda, mbali na kufanya kazi zao ambazo awali zimekuwa zikifanywa na wanaume pekee. Kuna vitu vingi ambavyo wanawake wa Saudia bado hawaruhusiwi kuweza kufanya bila kuomba ruhusa kutoka kwa wasimamizi wao wa kiume, kama vile waume zao, baba zao, ndugu wa kiume ama watoto wao wa kiume. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hapa bwana, mkanganyiko upo
Mm. Sawa sawa.
na ndicho ambacho kinawezekana mkubwa kikatokea. Lakini tunaambiwa kwamba yani the way ambavyo taarifa ilivyo ni kwamba yani mahakama namna ambavyo zitakuwa zikiwaeleza wanawake, watakuwa wakitumia ujumbe wa message kwamba bwana, kuanzia leo
Ndio. Bi fulani.
wewe sio bi fulani tena, utaitwa si utaitwa mama mjane.
Mm.
Umeona bwana. Lakini sheria mpya pale nchini Saudi Arabia ndivyo hivyo. Lakini ngoja nikujuze mambo mengine, baadhi ya vitu ambavyo mwanamke wa Saudi Arabia haruhusiwi kuweza kufanya bila kuomba ruhusa kwa mwanaume.
Mm.
Cha kwanza ni kuwasilisha maombi ya passport.
Okay.
Wakati kitu cha pili, kusafiri katika mataifa ya kigeni, yani bila kuomba ruhusa kwa mume wako, bila kuomba ruhusa kwa baba yako mzazi, kuomba ruhusa kama una mtoto wa kiume, ndugu yako mwingine wa kiume, yani huwezi ukafanya hivyo vitu.
Mm. Mm.
Huwezi ukaolewa pia bila kuomba ruhusa kwa mwanaume kwanza.
Mm. Kwa hiyo mwanaume kwanza.
Umeona? Eh?
Oh.
Lakini kitu kingine ni kufungua akaunti ya benki.
Eh.
Kufungua akaunti ya benki.
Lazima ushirikishe.
Lazima uombe ruhusa.
Mm.
Kuanzisha biashara lazima uombe ruhusa.
Uombe ruhusa.
Kuondoka jela, yani kifungo chako kimemalizika, usipoomba ruhusa kwa baba yako mzazi au umeolewa, usipoomba ruhusa kwa mume wako, imekula kwako.
Eh. Kifungo kinaendelea.
Hali hiyo ya kusimamiwa na wanaume imesababisha taifa hilo kuwa miongoni mwa mataifa ambayo usawa wa kijinsia umekandamizwa Mashariki ya Kati.
Stefani. Mm.
Yani bila mwanaume mwanamke hawezi akafanya kitu pale Saudi Arabia.
Mm. Sasa mimi bwana sijaelewa hapo kwenye kuondoka jela.
Yani maana yake kifungo kimemalizika au kuna ndio
Kimemalizika. Kwa ina maana kwamba kama umeomba ruhusa afu ikashindikana, ina maana kwamba utaendelea kubaki katika kifungo chako au vipi?
ndivyo ilivyo.
Ah,
Ndio maana nilikuwa nakwambia kuna sheria ambazo zipo kandamizi dhidi ya wanawake, ukaniambia safi. Sasa mahakama, yani
mi sikusema sheria ambazo zipo kandamizi ni safi.
kutumia message kwamba bi fulani na ba fulani nyenye sio nani tena.
Eh. Mimi nilikuwa nazungumzia swala la talaka, sijazungumzia swala la kusema kwamba sheria kandamizi safi, hapana. Eh, huo ni uelewa wako bwana.
Kwani ile sheria ya ili swala la haki na usawa kwa wote ilikuwa
Si Tanzania huku ndo mnafanya hivyo tena 50 kwa 50.
kwa huko kwenyewe hamna hicho kitu, huko kwenyewe hakipo hicho.
Hawe.
Huko ni Saudi ya bwana.
Lakini
Yaani hiyo ni 75 kwa 20, si 80 kwa 20.
unajua kitu ambacho mimi nimekiona hapa, tukiangalia mwanamke ni mtu ambaye katika jamii zetu tunazoishi ni mtu ambaye pia ana uelewa mkubwa sana na anaweza akafanya mambo tofauti zaidi hata ya mwanaume.
Lakini hii ni Saudia, sio Tanzania.
Sawa, hii ni Saudia. Mimi kitu ambacho nachokizungumzia, yani bado ni ukandamizaji. Haiwezekani mtu ukasema eti utoe taraka kwa njia ya simu. Yani hata ukija kuangalia katika sheria za haki za binadamu, yani hakuna usawa. Na hata ukiangalia hiyo Saudi Arabia, najua hakuna nchi ambayo hakuna sehemu ambapo kuna haki za binadamu. Kila nchi lazima sheria za haki za binadamu ziwekwe. Sasa kwa nini haki za binadamu wenyewe wasiweze kukiangalia hiki kitu kwa undani zaidi? Kwa sababu ni kitu ambacho
Ni sheria ambazo mmejiwekea nyie kama nchi.
Wenyewe kama ni
ukiangalia hii sio sheria, yani ukiangalia ni kitu ambacho watu
Kama sio sheria basi wasingekuwa wanafuata. Hii ni sheria tayari, kwa sababu umeambiwa kwamba yani uweze ukasafiri Nje, yani ukatoka nje ya Saudia bila kuomba yani hadi kwa mwanaume kwanza, hadi biashara, yani uende ukauze tu
Yaani kuanzisha biashara
Yani
matunda pale nje hadi
ni shida naye.
ndo yani huo ni ukandamizaji, yani nataka arudi zile zana za zamani sana, na ni kitu ambacho yani
umwambie mwanaume wako. Yani hawarudi. Yani ambacho huwezi ukakiamini ni kwamba Saudi Arabia mwanamke alikuwa haruhusiwi kuendesha gari. Mwaka jana 2018.
alikuwa haruhusiwi kweli,
Mm.
Haya, kwa issue za kwenda kuangalia mpira, wanawake walikuwa waendi kutizama mpira.
walikuwa waendi.
Yani kwa mfano pale Sokoine mnajaa wa baba tu yani.
Sasa wao ni hapo kama ni na wewe unaweza kusema ni ukatili wa kijinsia pia.
Lakini huko ni Saudi Arabia bwana.
Sema sasa kwa sababu hizo ni sheria zao
Sasa
Ndio washajiwekea wao na wanawake nao wamekubali.
wamejiwekea wenyewe
lakini sawa, unajua sheria zao, si ndio? Sikatai, lakini kuna vitu ambavyo vinaona kabisa hivi vitu hivi vina yani vinakuwa ni vinaweza vikawa na msuguano katika nchi.
Yaani unajua shida iliyopo, sisi tunaweza tukaona kama ni shida na inaleta kwamba yaani itawaletea shida, lakini wenyewe kwa sababu wamekubaliana wanaweza kuona ni jambo jepesi tu.
Ingekuwa ni jambo jepesi basi hata wao wasingekuwa wanaandamana mpaka kufika mahakamani kwenda kunani.
Hawajaandamana.
Wameenda mahakamani, wamelalamika kupeleka malalamiko mahakamani,
Wamelalamika.
Na katika malalamiko unaweza kukuta wajalalamika wote,
na kwa maana kulalamika unaweza ukasema sote, wengine tunakuta tu wanasema basi ngoja tu, kwa sababu imeshatokea, basi ngoja niende nayo hivyo hivyo.
na mwingine unaweza kukuta nalifurahia hilo.
Lakini mimi kuna kitu ambacho najiuliza kwamba ni wapi ushai kuona anatawala mfalme alafu kuna haki zinafuatwa?
Mm.
Anatawala mfalme afu kuna haki zinafuata.
Wapi ushai kusikia kuna mwana mfalme au mfalme mwenyewe anaongoza?
Mm.
Anaongoza, yani yeye ndio kiongozi mkubwa wa nchi, alafu mambo yanafuatwa wako kwenye mstari. Wapi ushai kusikia hivyo?
Saudi.
Kwa hiyo hebu acha utani bwana wewe.
Kwani kina Queen Elizabeth huko, kina nani huko Uingereza vipi kwani?
Saudia.
Mambo yanaendaje?
Bado mpaka sasa hivi ushai kuona
Ngoja kwanza ngoja kwanza, umesema ni wapi? Mimi nataka nizungumzie labda tuje Uingereza, ni nchi ambayo inaongozwa kimalkia na kifalme, si ndio? Sasa ukiangalia na
Nani mfalme wa Uingereza?
kuna Queen Elizabeth,
Nani? Hebu jibu swali, nani mfalme wa Uingereza?
mfalme
Si hayupo mfalme.
mwenye kuongoza.
Hayupo mfalme.
Hayupo mfalme, ila kuna nani?
Si kuna queen?
Kuna Queen na mume wake ataitwa nani?
Hebu wewe.
Kama hajaolewa.
Ngoja kwanza wewe mume wake ataitwa nani?
Hawezi kuwa, haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa sawa. Sisi tuna
Nilichouliza ni kwamba nchi za Saudi Arabia, yani nchi kama Saudi Arabia ambazo zinaongozwa na mfalme au mwana wa mfalme, wapi ushai kusikia? Yani nchi za kifalme mara nyingi sina uhakika kama huwa zinafuata misingi ile misingi ya misingi bwana,
Mm. Mm, shilingi.
Sasa tukiangalia misingi ya haki za binadamu, kuwe ni ufalme, kuwe ni
misingi ehe,
Mm.
malikia, kuwe ni nchi ya kidemokrasia, sawa, lazima haki za binadamu zisimame pale pale.
lakini zinasimama pale pale, ndio nakubali, lakini zinasimama pale pale, lakini zinafuata pia misingi au katiba yenu nini inasema.
Kwani unajua katiba inasema nini, lakini unakumbuka kuna
Yaani haki za binadamu haziwezi kaingilia kwenye katiba yenu ambayo mnayo,
Mm.
haiwezi, sawa, lakini pia vile vile ukiangalia katiba ya jamhuri
haiwezi. Ndio.
Ndio.
kuna vipengele ambavyo vinazungumzia masuala ya haki za binadamu. Yaani katiba yenyewe inaingiza yenyewe haki za binadamu ipo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kipengele ambacho kimeingiza haki kutokana na haki ya binadamu mtu fulani hivi na hivi na hivi. Hiyo katiba ipo na hivyo vipengele vipo. Kwa hiyo hata katika hizo nchi zingine swala la haki za binadamu kama ni kipo, ni kitu ambacho kinatakiwa kiwepo kwenye katiba. Sina imani sana tu kwamba haki za binadamu ziwepo ambazo zinalinda katika swala zima la naweza kusema la utamaduni wa labda tuseme wa Kitanzania, kumlinda Mtanzania kwenda katika misingi ambayo inakuwa ni bora, kuangalia haki zake afu isiwepo katika katiba ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kama nini haki za binadamu zipo katika nchi, basi ni lazima hicho kipengele kitahusishwa tu kwenye katiba ya nchi. Yaani hiyo ni lazima. Haiwezi kasema kwamba eti haki ya binadamu iwepo alafu isiingizwe kwenye katiba. Yaani kama kwenye katiba haipo basi mtu aweze aka nani.
Yani nafikiri haujanielewa. Nimesema hivi, zile sheria za haki za binadamu zinafuata misingi yenu au zinafuata katiba yenu pale
Mm.
Zinafuata katiba yetu ndio, sikatai.
ambapo mtaenda tofauti na kile ambacho mmejiwekea wenyewe.
Mm.
Maana yake hapa mwanamke kafuata sheria kwamba nataka kuanzisha biashara, afu kakataliwa na huyo mwanaume wake kwa sababu ambazo hazieleweki.
Ndio.
Pale ana uwezo sheria nini, haki za binadamu, watu wa haki za binadamu wana uwezo wa kuingilia. Yaani wanafuata protocol yenu, mnafuata, mnataka mnafanya nini?
Unajua
Then na sisi tunafuata nyuma.
Lakini hicho kitu
Maana yake Tanzania hata kama tungekuwa na mfumo kama Saudi Arabia kwamba mwanamke anakuwa chini ya mwanaume kwenye kila kitu, maana yake nao haki za binadamu wangekuwa wanatizama hapa nyuma, yani wako nyuma yetu sisi, pale ambapo itaonekana mwanamke kazidiwa zaidi. Maana yake kinachoonekana hapa kwa mfano ni Saudi Arabia kwamba mwanaume ni 80, mwanamke ni 20. Tena naona kama zinazidi 90 kwa 10. Umeona? Wakati Tanzania ni 50 kwa 50. Ndio maana unaona kwamba watu wa haki za binadamu mara nyingi wamekuwa yani wakiwasimamia sana wanawake, kwa sababu ikionekana tu ni 60 kwa 40 sio sicho, yani tunasema kwamba mmetoka kwenye ile misingi yenu ambayo mnayo.
Mm.
Umeelewa? Tanzania tuna 50 kwa 50, na ndio maana watu wa haki za binadamu mara nyingi wamekuwa wakitoa ufafanuzi mbalimbali, wamekuwa wakitoa pia baadhi ya vitu ambavyo yani mkienda tu tofauti hawa hapa.
Unajua nini? Tukiangalia katika haki za binadamu, si ndio?
Ndio.
Tukiangalia katika haki za binadamu ni taasisi ambayo ipo duniani na uongozi wake rasmi huko Marekani, ambapo sheria nyingi sana za haki za binadamu zimeanzia wapi? Zimeanzia Marekani. Sisi nchi nyingine tunafanya nini? Tunafanya kuzikopi na kuzitumia ili mradi twende katika swala zima la haki na usawa. Sasa kama hiki kitu kipo Saudi, kwa nini kisiweze kufanyiwa yani kazi haswa, wakati ni kitu ambacho kimetoka sehemu kubwa huko, yani nchi kubwa, na kila nchi inafuata hii misingi na utaratibu wa haki za binadamu. Pia hata ukiachana na hivyo, kwani hakuna dawati la jinsia?
Yaani we ni Mtanzania, hujaenda kuishi Saudi Arabia ndugu yangu.
Yaani kwanza kitu
Kule ungeona kila
Sawa, sijaenda kuishi.
na hapo kitu kilichopo
kitu.
Ila unajua
ni kwamba makubaliano.
makubaliano sawa, lakini ila unajua nasema hivi, kitu chochote
Mm.
Kabla hujaendelea.
kinachopendekezwa.
Kuna picha moja nimeiona mtandaoni kwenye mtandao mmoja hivi umeandikwa Fahamu Zaidi pale
Ndio.
Mm.
Instagram.
Fahamu zaidi.
Kuna picha imeonyesha kikao cha kuhusu haki za wanawake mwaka 2013 ambacho kilikuwa kinaendelea pale Saudi Arabia, lakini hakukuwa hata na mwanamke huyu.
Mmoja.
Kuna wanaume tu. Unafikiri labda kuna mtu atakayewakumbuka wanawake hapo?
Unaona sasa?